Don't know even if they are aware that somebody has died along that way, who is not from Pokot, who is not from Turkana.
Utovu wa usalama umeendelea kuwa donda ndugu katika eneo la Kainuk, huku vitengo vya usalama vikitakiwa kuwajibika. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Tunasema pole kwa familia ambayo imempoteza mpendwa wao, na tunatumai kwamba serikali ama mamlaka husika itaingilia kati ili kuhakikisha kwamba eneo hilo lina usalama. Bwana mmoja anapitia masaibu ya mzigo wa deni la kuutoa mwili wa mkewe mpendwa ambaye alifariki katika hospitali ya Nairobi. Deni hilo likiwa limefika shilingi milioni 12. Grace Kuria anasimulia zaidi.
Amejawa na neema Vincent Nyabera aliye na umri wa miaka 37, lakini mwanaume huyu amejawa na msururu wa mawazo. Angependa sana kurejea nyumbani na mwanawe wa kike aliye na umri wa miezi 2 pekee, ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Nairobi, na pia angetaka kumpumzisha mkewe Grace Akello aliyefariki tarehe 11 mwezi Februari katika hospitali hiyo hiyo, na kwa sasa mwili wake umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Lee.
From the 2nd of January up to the 11th of February when she passed on, she was an induced coma all throughout. She could not speak, she could not open her eyes, she could not feel anything.
Mzigo umekuwa mzito sana kwa Vincent kubeba, ila angali anashukuru usimamizi wa hospitali ya Nairobi kwa kumpa subira. Tulijaribu kuwasiliana na wasimamizi hao ila wakasita kunena nasi.
But as of 11th December, when Grace passed on, the bills had accrued to 12.1, both for the baby and her. So far we have managed to raise 3.1 million from all the others we have been looking at.
Amejaribu njia zote zinazowezekana, ila kadri siku zinavyosonga, gharama haswa katika hospitali ya Nairobi inazidi kuongezeka kwa shilingi 16,400 kila siku.
The insurance declined to pay, to take up the claim on the fact that it was a maternity-related complication.